Kila siku kilo.
Narudi.
Sasa hivi hakuumizi macho.
Fire iko ready. Firewood. Yeah.
Za kufanyia sijui wengi wanafanya kitajiri tajiri wenzetu.
Yeah.
Alafu ukija kuanza kuweka nyama, hizi nyama unaweka wewe mwenyewe sasa. Egesha. Umeona? Umo umo.
Aha.
Hey, uwe makini usiende mbali. Kijiko kile unatolea una
Yeah.
yaani hizi ndizi zilivyokuwa hivi tena ndo kwanza.
Mzuzu.
Moto wa kuni umeona sasa.
Yapo. Niongeze?
Mm.
Niweke juu nyama hizo juu sana.
Wote.
Yote tu.
Ila ndio kapenda.
Eh?
Kiusafi zaidi. Tugeuze kule pale. Nani cherehani nilikuandalia?
Eh, ile la kwako.
Mama alimwaka
Eh?
Sasa nipo kwenye gari na nani na nasikia wewe.
Kazi kazi.
Kumbe kaiba hadi furushi lake la kulalia kalitumbukiza kwenye gari. Ndo akabeba humo. Mafuta yataungua. Eti
Niambie.
hiki hapa hakitoshi kumwekea vitu vyake.
Natosha. Unakula.
Chukua chukua. Lakini hizo sasa zinahitaji ugeuze geuze usije sana. Maana naosha pote, nimeshaosha pote yako. Ngoja niiweke sawa. Ah, haya mama.
Mayai yake anakula mwenyewe.
Saa 2:30 uhakika wameshafika basi. Tupambane.
Aogi.
Hii tayari hapo? Tayari.
Hata ziive kabisa kwani ngoja.
Shida ni moshi tu. Moshi.
Hizi ndizi ndo zilizopanda kule.
Ndio.
Alafu ni yale marefu, sio hizi. Zile tulizopanda kule ni zile refu zaidi.
Tujitahidi saa 2 kamili. Hawai sote leo.
Saidia kugeuza.
Kazi bwana. Moshi. Yaani moshi unanifuata, si unafuata mtu, mimi sielewi. Yeah guys, tatizo ni moshi. Moshi ndio big changamoto kusema kweli.
Ndio maisha yako sasa utafuna.
Yeah. So nilikuwa nafikiria mambo ni mepesi.
Haya ndio maisha yake. Anadanganywa.
So yeah.
Bila kuni.
Mimi sijaipikiaga jiko hii. Nimeshapikia lakini mazingira. It's a long, long time.
Kwenye kuonja mna moshi.
Mapishi yangu haya jamani, kama mmeona mwanzo wa mwisho. So endelea ku keep subscribe our YouTube channel MWANDETE Family. Though this one it's a whole day event for our daughter Luisa. So the school have suggested for the all of the pupils to go to the to explore, au tunaweza tukasema kwenda kutalii, yeah, to tour. You know where they're going? It's called the space, that area is called KIA, Kilimanjaro International Airport. Yes, Kilimanjaro International Airport, KIA. So this is what we prepare for her to enjoy and kuzuia usumbufu kwa ajili ya kuomba labda kwenye. So we prepare this just for her. And there is my wife. Say hi, my wife.
Hi.
Yeah.
Hi.
Yes, so there is my wife. Thank you for keeping watching our videos. We are so thankful. We don't have any good word to say for you guys for keeping watching our videos. The only thing we can say, we just thank you. Just keep subscribe and keep watching our videos. Share in whatever you can do. Yeah, this is English because I'm not good in English, so I'm just teaching myself in order to have the CPM. You know, CPM is a click per mile, so this is for everyone because the YouTube, you know, it's a worldwide. So we want to touch every area. Whatever if the British watching our videos can understand what we are talking about. So tunagusa popote pale. Kama ni Kenya watatuelewa kwa Kiswahili, Uganda watatuelewa kwa Kiswahili, Uganda watatuelewa kwa Kiingereza, Uganda watatuelewa kwa Kiingereza. So hivyo, because you know English is it's an international language, so we need to cover the whole world in order to have a good CPM. You know, when you have a good CPM, you are going to have what? Yeah, good numbers of money. So that is what we are looking for. So thank you for keeping watching us. Stay there and have a good moment. Whatever you're doing, this is the morning. Have a good morning. Whatever you're watching, have a good night, have a good afternoon. Whatever time you are looking at us, stay blessed. Keep watching. Somebody. Moshi ushaanza. Una shida gani unifuata? Nenda huko. ENF. Hapo kwenye stuli sebuleni.
Ngoja.
Eh?
Zimeiva. Balui, mbona unatoa vitu vibichi?
Haya, rudisha.
Mbona hii?
Hizi hazijaiva.
Sasa wewe uoni. Hebu weka moto bana.
Ya kwanza kuingiza hapo ndani. Tujaenda kufungulia bado kuku.
Ngoja
Ukishaweka hapo kwani kuna uende kuangalia kufungulia. Waje waokote chakula.
My family, I love them. Jamani, nawapendeni familia yangu, mmependeza. Mama mmemechisha na sweta ya shule. Yeah? Mmemechisha.
Natisha nilala. Yaani nikula chakula, alafu nikula chakula milala.
Leo uendi shule, leo unaenda
Mbwa nini huyu?
Ni holiday au ni ndo holiday?
Au
Picnic ya? Unaenda picnic.
Picnic au ni
Okay, anaenda kuenjoy.
Hey, mama yangu mbwa.
So mbwa watu wachukue.
Mbwa.
Kuangalia kwa mwalimu.
So guys, yeah guys, tumedamka leo early in the morning, at 12, about and a half hivi. So it is time to twendeni, tutachuma tukirudi.
Jamani, haya mapera ni ya kizungu na yapendaje?
So it is time to take her to school.
Ona mapepo ni unatupa.
As you can see, say I am so happy.
I'm so happy.
I'm so happy today.
I'm so happy today.
Mzungu wetu huyo. Papi, papi.
Abucho baby.
Apuchu papi.
Happy birthday to
Aha, hiyo anaiweza.
Happy birthday to
Hiyo unaionea, eh?
Happy birthday.
Yeah. So guys,
Happy birthday to
it's a picnic day. Unajua they are going to close the school about 1 month. So it's a mid-term. Yeah, it's a mid-term. Yes, so we were prepare early in the morning today for the food for her to go with it. So that is how
Malui. Napita matope.
the story of the video of today it talk about. So we have all of them, my family here. This one is my wife. Hakuna kama mwingine. Hakuna mwingine kama huyu mama. Anatutunza vyema, yuko vizuri. Yeah, so proud of you.
Mtandio wapi?
Najivunia mama.
Basi.
Niko na Dada Louis hapa. Say I am proud of you, daddy.
I'm proud of you, daddy.
Kwisha. Anaga mambo mengi. Hivyo guys.
Ninaweza mimi.
Unaweza eh?
Eh.
Unaweza Kiingereza?
Kiingereza.
Wow. Safi sana.
Jone, Jone.
Naweza chinja.
One.
Hiyo Kiingereza, usiruke huko utadondoka. Maana na tabia ya kuruka napenda ona.
Ona, angalia. Eh, nimeweza.
Haya, haya.
Aya, sawa.
Sawa mama.
Nimeweza mimi. Mimi nimeweza mami.
Ng'ombe wale pale wanakusubiri.
So today ni siku ambayo wanaelekea huko kwenda kuangalia, ni it's airport trip.
Ng'ombe huko. Yule wanakuku hao.
So they are going to learn. You know, it's good for taking the pupils or student to school, to the what I can say, to the staffs. So it is good for taking from the different environment in order for them to learn, to educate themselves, even to refresh their mind. So it is good. So we as a parent, when we get informed, we are so happy and we are already prepared for it. And the day is today. Yeah, so They are going to Kilimanjaro International Airport here. Yeah, so that is where they are going to. Thank you so much for being with us. Nashukuru jamani. Yeah, mama, tuna subscriber sasa hivi karibu tunaenda 50. So we have 43 subscriber. We are so proudly of you guys who are subscribed, the new subscriber. Kila siku tunapata new subscriber, ni kitu kikubwa sana.
Jambo jema, tunawaombea
Yeah. Yeah, tunawaombea ndugu zanguni.
waendelee kuguswa.
Yeah, muendelee kuguswa. Kikubwa zaidi, kama una subscribe hakikisha unaangalia video. Kama tangazo linatokea usiliruke. Tangazo linatupa pia sisi nguvu, inavyotupa fedha sisi inatupa nguvu ya kuweza kufanya kuboresha content. Yeah. So ni content lakini ni real life. Yeah, it's a content lakini katika maisha ya uhalisia. Yeah, hii ni uhalisia. So hakuna maigizo, ni uhalisia. Yeah, so nawashukuru ndugu zanguni kwa kuendelea kutusupport, kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tulianza zero. Sasa hivi tuna miezi sijui miezi 10, sijui 9. Tumeanza mwaka jana mwezi wa
Balui barabarani.
10. 10 hivi. Yeah.
Balui
Yeah, nimekushika mama.
Wa 10 wa 9.
na barabarani.
Yeah, so tuna miezi kama ni zaidi ya miezi 6. Miezi kama 8 hivi 10 naelekea. Sija calculate vizuri, lakini ndio muda ambao tumeanza kurusha video zetu. So na tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kufanya ubunifu zaidi na zaidi. Hivyo sisi hatuna la ziada, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tena mkabisi.
Chukua Lui, mpe madam zawadi yake.
Amekutana na madam.
Sasa unaenda kula zawadi afu simpe madam zawadi.
Mwalimu kwema?
Ampe, mkabidhi madam zawadi.
Salama tu.
Kabidhi antina. Ehe.
Ah.
Asante.
Haya.
Vipi madam?
Kwa hiyo sasa njoo ni gonga basi naenda.
Naona ndo mnajiandaa.
Gonga.
Madam. Hello. Ungechukua pale kabisa.
Yeah.
Kulia basi kiua sijui kimepaliliwa na nani? Sijui shetani.
So guys, once again, ndugu na Mama Lui huyo huko mama.
Naogopa uso sio wa chocolate.
Na hivi vinachanaga vibaya. Wow, jua linachomoza. Hapa ndo umeniuza sasa mimi. Yaani hapa ndo umeniuza mbaya. Sijui ni wapi.
Hivi.
Ni hivi au tutuangalie kona.
Hivi. Hivi.
Tumepotea jamani, shortcut. Kuna kanjia huko kanaendaga ile njia ya hiyo duka. Mr. Wire. Money transaction. Ndege. Hii hapa njia hii hapa. Wow. Tumepata njia.
Unaona sasa mimi nilijuaje? Ndio tunaenda hivi katikati tena.
Ushaelewa njia, kumbe ni hii fence. Tungeenda kule tungeenda kutokea kwa baba yako. Maisha yako.
Umemwekea maji yake.
Nimemwekea hapa. Si ndo hao?
Huyu hapo chini chini.
Yuko.
Yule chini chini. Njoo hapa kwenye.
Huko kwenye ndege kwenye nimemuona. Wow.
Hivi hao wanakulaga mahindi?
Hapa tunayakusanya. Yeah, shona nguo. Shona nguo hizi hapa guys, kama mjui shona nguo Call it shona nguo. Yeah, kama unavyoona hapa ishanishonea. Ishafanya mashono. Yeah. Oh, wow. Anga limechanua vizuri leo. Mlima hutaki kupigwa picha. So guys, kuna surprise. Katika video ya jana niliwaekea ile video. Ile ni yani ile jana nilivyoiweka ndo the same day, ya, sio edit, sio siku tofauti. Sasa leo pia nakuja kuonyesha mabadiliko ya ile nyumba. Ni jana. Of course ilikuwa jana saa 6, saa 5. Ya, kwa muda ambao mimi nilitoka kabla ya majukumu yangu nikawaachia mafundi. Sasa nakuja kuangalia nini kimefanyika. Shh, let's go.
Hawa hapa. Huku juu yako.
Hiyo nataka eh?
Baba, mama alikuwa anaomba mahindi ya
Hivi unajua kwamba mwewe wanasema akiwa anapiga mbawa zake huwa hapigi kelele, tofauti na njiwa. Yeah, ndio hivyo sasa hiyo.
Watu wameshachoka mapilau mawali haya.
Eh, hataki.
Tunakusema kwa mara moja.
Miti ya matunda inanifurahisha.
Hmm? Unasema?
Miti ya matunda inanifurahisha sana.
Eh.
Wow.
Watu wamtaisha wasijana tumekutana kina Kalilini.
Anaenda hivi, nasikia akipata akiamua maliza anasema muoneni baba yake. Baba yake ndo mzee. Lakini
Jamaa wa ndugu.
sasa
Mali yako mtu.
Wow.
Wanasema watu wote wanamsema, wanasema yule dada hata ukuani kweli.
So nice view. Hapa nyuma yangu kwenye hilo wingu hapo.
Na mzee naye unaambiwa alipata. Mzee anayesema
Hapo we have a mountain, Kilimanjaro.
alipatwa. Na huyo
Yeah, it's laid down over there.
akamwambia, baba, nimetaka eneo lakini mwanao
Kilimanjaro, Kibo and Mawenzi. Yeah.
uone nani wewe? Ndio mwenye mamlaka kila siku. Akasema watu wako wanamcheka, wanasema yani dada akili mbovu. Yaani unaenda kupangiwa hata jinsi ya kuishi.
Ah. Karanga ya mwanangu kabla ya usiku na
Njoo uone karanga.
Guy.
Njoo karanga unaijua?
Hmm?
Njoo uone karanga ba mdogo kaweng'oa.
Karanga imesha iko tayari kuliwa.
Ba mdogo anang'oa tu.
Karanga usiku ya
Ametoa sio hela yake hela ngapi mwanangu kadri. Kumbe karanga kwa zimeshaoza huko.
Namna kitu hapo. Ya sema sijatoka.
Mahindi vya mwishoni tutakosa vimahindi vya kuchoma.
Nimekulia na mimi. Nionje. Bado bado. Mewaishwa kuliwa.
Ina pesa ya kutupia kwenye mahindi. Sasa miti wapi nafuatilia?
Pale.
Aji.
Au nipe nikusaidie.
Nini pale? Kibua. Teketeke maanake mengine ameshaanza kukauka.
Kama hili.
Mimi yote nikivuna mahindi hasa. Ili inachotoka ni riziki yangu.
Ndio hivyo.
Hata hii. Leo nikipata vimaragi vya kula hapo mahindi kama haya. Siku imepita.
Fresh kutoka shambani.
Changanya. Nakijua.
Mwangu Lui anaanza kutafuna mwindi.
Ngoja niwapikie chakula cha asili hichi. Chakula kitamu sana. Unakijua yani? Inaitwa kishanganya. Unajua kishanganya? Au niwashinjie kuku?
Chinjie Goliath hiyo. Yaani Goliath.
Njoo.
Hivi ni mahindi yote unapikia?
Sio yanatosha. Nataka kula mpaka.
Tosha.
Hello.
Una muda. Niambia nipigie basi, nipigie mama.
Toba la ilani.
Yaani mauvuta ungo.
Ngoja basi niangalie. Ngoja basi ni Maharage yalishakauka haya ujue. Bado kidogo tu anayaponda. Ndio yale maharage yaliokuwa. Si chakula kizuri. Mungu nisaidie. Oi. Ndogo tu. Sasa
Kwa nini anasonga kila siku kilo?
Sasa hivi nimewachinja mpaka wamekoma.
Mpaka
Security ilikuwa haijawekwa. Yaani kuku unajua ukiwa nao
Kijana siku una hela, unachukua pumba yako debe 3, unaongeza kilo 3 za mashudu, unaweka kilo 3 za nusu ya mifupa, unaweka damu kilo 1.5, unachanganya unachanganya.
Damu
Niambia nichukue kidogo.
Na nani?
Kuna kazi fulani hivi.